Uongozi wa soko la Maili Moja mkoani Pwani umezuia wafanyabiashara wadogo wadogo wanaouza bidhaa zao nje ya soko hilo kuto kufanya tena biashara katika eneo hilo kwa madai kwamba wanawazuia wateja kuingia ndani ya soko hilo. Hata hivyo, zoezi hilo la kuwazuia wafanyabiashara hao kupanga bidhaa zao nje ya soko hilo limetekelezwa na mwenyekiti wa soko hilo Ramadhani Maulid kwa kushirikiana na askari mgambo, ambao hata hivyo kitendo hicho kililaaniwa vikali sana na wafanyabiashara hao wadogo wadogo almaarufu kama wamachinga, na hali ilikuwa hivi.
Wafanyabiashara wadogo wadogo wanauza bidhaa zao nje ya soko kuu la Maili Moja mkoani Pwani wakiwa katika hali ya taharuki baada ya uongozi wa soko hilo kuzuia kufanya biashara katika eneo hilo kwa madai kwamba wanazuia wateja kuingia ndani ya soko hilo.
Sisi maskini bwana, tupate pa kuuzia, hatuna pa kuuzia.
Kuna watu ndani wanamiliki maeneo matatu manne, wamekodisha, walivyokodisha watu wako ndani na watu wanatoka nje.
Lakini sosi inakuja ni muuza nyanya, kwa sababu moja, watu walioko na magenge makubwa tokea magenge ya zamani na magenge ya huku nyuma hawataki hao mama wachache hapa nje wanao wapate riziki.
Wamedai kwamba baada ya uongozi wa soko hilo kushirikiana na askari mgambo kuwazuia kufanya biashara katika eneo la nje ya soko la Maili Moja, wamelazimika kufika katika ofisi za mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kibaha ili kumfikishia kilio chao na kuangalia namna atakavyotatua mzozo huo.
Tangu asubuhi hatujafanya biashara wala hatujanywa chai mpaka saa hizi. Tukaona sisi hatuna haja ya kugombana na wagambo, inabidi tufuate sheria.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa soko la Maili Moja Ramadhani Maulidi amesema mgogoro huo umeibuka baada ya kuongezeka kwa idadi ya wafanyabiashara kutoka nje ya Maili Moja ambao wanauza nyanya na mboga mboga.
Lakini ni ongezeko la watu walioongezeka, wageni ambao sio watu wa hapa, watu wanatoka mbali kuja kufanya biashara hapa.
Kufuatia hali hiyo, afisa biashara wa halmashauri ya mji wa Kibaha Adolfu Msangi amefika katika soko hilo kukagua hali ilivyo, ambapo pamoja na mambo mengine amebaini na kukiri kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara wamehozi maeneo makubwa bila kuyafanyia kazi, na hivyo kuagiza uongozi wa soko kuangalia namna ya kupangua na kupanga upya maeneo ya biashara ili wafanyabiashara wote wapate maeneo ya kufanyia biashara zao.
Haiwezekani mtu mmoja umeona akauza eneo kubwa kama lile pale ambalo halina nafasi, umeona eneo ambalo kalishikilia liko tu wazi halifanyi biashara, alafu watu wengine huko nje wanahangaika kutafuta eneo la biashara. Sawa. Kwa hiyo mwenyekiti ataonana na wale wahusika wa pale, umeona, ikibidi yale maeneo ya pale yote yale yavunjwe, umeona, watu ambao wanakosa nafasi za kukaa huko nje wapewe maeneo ya kule ya wazi. Sawa.
Joseph Chewale, TBC, Kibaha, Pwani.